Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala Ash-Shaykh al-Musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tuendelea na darasa kitabu hichi cha Ghayatul Ikhtisari au Ghayatu at-Taqrib maarufu Abi Shujaa, katika mlango wa tayammum, na leo tunataraji kumaliza na katika mlango muhimu sana ambao mara nyingine hauna budi mtu unaweza kumtambalia, akija kampata masala ya kutayamamu akaanza kushangaa. Naam, leo tunaingia katika mambo yenye kubatilisha. Walladhi yubtilu tayammuma thalathatu ashya, na ambayo hubatilisha tayammum ni mambo matatu. Ma abtala alwudhu'a, yote yale yatengua udhu, yale mambo manne yale. Nawaqidhul wudhu'i ni arba'atun, yale yote yenye kutengua udhu yale likipatikana moja tu tayammum imebatilika. Sawa. Wa ru'yatul ma'i fi ghairi waqti salah, na kuyaona maji katika wakati uliokuwa sio swala. Mfahamu? Wakati sio swala yakaona maji na yeye ametayamam. Mfahamu? Tayammum yake imebatilika. Waridda, na kurtadi, waliyadhu billah. Hii katika jambo ambalo halimo ndani ya udhu, kurtadi. Lao mtu ndani ya udhu alikuwa katawadha akartadi, naudhu billahi min dhalika, kipindi cha dhuhuri magharibi kama hivi mpaka isha, watu wakasema naye, bwana, kwa nini wewe umertadi? Naudhu billahi min dhalika. Wakamkamata wakasema naye, akarudi akatoa shahada, akarudi katika Uislamu, akaswali magharibi na alikuwa na udhu wake, halijatokea lolote katika yale mambo manne yenye kutengua udhu yale, lakini limezuka hili la kurtadi ambalo hili linabatilisha tayammum. Je, udhu wake umetenguka au hujatenguka? Kwa hivyo akirudi ndani ya Uislamu ule udhu wake aliotawadhia ndani ya magharibi anao. Sijui tuko na masala muhimu ukisoma alafu unakuja kubabaishwa swali unaulizwa ni wewe mwenyewe hujazingatia, kwa sababu ni yale yale yenye kutengua udhu manne ndio yale yale, hakuna jingine, hadithi jingine.
Naam.
Kwa hivyo asikuzungushe mtu akakutia huko ukaona hili kubwa hili katoka ndani ya Uislamu huyu. Na watu wengine wanaweza kuambia katoka ndani ya Uislamu bwana, nenda mbele bwana. Unafahamu? Katoka ndani ya Uislamu bwana, udhu atakuwa nao vipi? Mambo ya kutengua udhu ni yale yale manne, hakuna jingine ya kubisha katika madhehebu yetu ya Imam Shafi.
Naam.
Katika madhehebu mengine tutakufanya 20 30 hatujui sisi. Yetu sisi ni manne tu haya na tushasoma. Sawa. Kwa hivyo hili ndani ya tayammum akirtadi mtu naudhu billahi min dhalika, tayammum yake ibatilika.
Naam.
Tupo?
Naam.
Naam. Haya ndiyo mambo matatu aliyotaja Sheikh hapa. Sasa hiyo ndio matini. Upenda huyu bwana nipite hivyo na tutapita hivyo. Na ndivyo ilivyo vizuri sasa. Pita matini alafu tunaongea sherehe. Unasemaje?
Yeah.
Naam. Tayib. Anasema walladhi yubtilu tayammuma thalathatu ashya, ambalo hubatilisha tayammum ni mambo matatu. Ahaduha, la kwanza yake, kullu ma abtala alwudhu'a, yote yenye kubatilisha udhu yale. Moja tu likitokea, sio kwamba yote yakusanyike yote. Ndio maana anaweza kufahamu baki yakusanyike yote. Moja tu likitokea tayammum ishabatilika, sawa. Ahaduha, la kwanza lake, kullu ma abtala alwudhu wa sabaqa bayanu fi asbabil hadath, na ubainifu wake umetangulia katika zile sababu za hadathi. Tumesoma nyuma sababu mtu kupatikana hadathi, ikitokea hivi kapatwa na hadathi, ikitokea hivi la pili kapatwa na hadathi, ikitokea hivi la tatu kapatwa na hadathi, ikitokea hivi la nne kapatwa na hadathi. Sawa? Tayib. Famata kana mutayammiman, wakati wote amekuwa yeye ni mwenye kutayamamu. Thumma ahdatha, ikisha kapatwa na hadathi, batala tayammumuhu, tayammumu yake imebatilika, tayammumu yake imebatilika.
Tuko mata kana mutayammiman, wakati wote imekuwa mtu ameshatayamam, thumma ahdatha, kisha akapatwa na hadathi, akapata hadathi, batala tayammumu, tayammumu yake batilika. Wathani, jambo la pili, ru'yatul ma'i, kuyaona maji. Wa fi baadhi nusakhi, na katika baadhi ya nuskha nyingine za vitabu, wujudul ma. Hapa akasema ru'yatul ma'i, kuyaona maji. Nuskha nyingine zimeandikwa wujudul ma'i, kupatikana maji. Fi ghairi wakati sala, katika wakati uliokuwa si wa swala. Faman tayammama, ndo anasema sasa, yule aliyetayamamu li faqdi alma'i, kwa ajili ya kukosa maji. Thumma raa almaa, kisha akayaona maji. Au tawahamahu kabla dukhulihi fi sala, au akatuhumu, akadhania mimi naweza nikapata pale, kenda naona kuna watu pale mtaa pili, anaona mtaa pili pale naweza kupata maji pale, kaingia na dhana zake, au tawahama, au dhania, maana kutuhumu, maana kudhania, kabla dukhulihi fi salat, kabla kuingia kwake huyu jamaa aliyotamamu, kabla kuingia kwake ndani ya swala, batala tayammumuhu, tayammum yake imebatilika kwa kuyaona au kwa kudhania, kuyatuhumu, tayammum yake imebatilika. Naona ni kitu chepesi tu sasa, hafifu, sababu ndogo tu tokea. Fa in raahu baada dukhulihi fiha, ile ilikuwa nje ya sala, sasa akiona yumo ndani ya swala, hana maji hayo, mvua pengine yateremka, mfahamu au kakaa pahala kuna chemchem, kaona hii chemchem kavu, kana swali pale pembeni, anasikia maji yachembuka yanatoka, yeye yumo ndani ya swala. Naam. Anasema fa in raahu baada dukhulihi fiha, akiaona baada ya kuingia kwake yule mwenye kutayamama akiingia ndani ya swala. Wa kanat salatu mimma la yasqutu fardhuha bitayammumi. Sikilizeni hapo, muhimu sana. Na ikawa swala ile anayoswali ni katika zile ambazo haipomoki fardhi yake kwa sababu ya kutayamamu. Kuna swala haianguki wewe kwa sababu tayamum, ushakuswali hati ndio ishapita, lazima utairudia, utailipa. Hii ndio takiwa muhimu sana, kila mmoja aweke masikilizo yake vizuri, asikilize. Hii ni kitu muhimu kwa kweli, umefahamu? Wa kanat salatu, na ikawa swala mimma la yasqutu fardhuha bitamum, ni katika zile swala haipomoki kwa sababu ya haipomoki fardhi yake ile kwa sababu ya kutayamam. Maana yake ukitayamam haimaanishi swala hii ukiswali basi ndio ushaswali, lazima utambua uirudishe. Sasa hii anasema shay ikawa sio katika ile ambayo haipomoki fardhi, ka salati muqimi, kama swala mkazi wa mji. Sisi hapa na sallallahu alaihi, hakuna maji wiki, hatuna maji mpaka tumetushia maji na birika. Mimi sasa tunatamamu wiki nzima, sisi sasa tunatamamu sala zote zitano. Tuko? Naam. Batalat fil hali, wiki nzima maji hakuna. Si ilipita miezi mitatu bwana hakuna umeme. Ikawa watu wengine hawana maji tena, wengine mara anapata mara hivi mara. Sasa Mungu asijalie tukayakosa yale maji moja kwa moja, lakini bahari ipo hapo, hatuna ujanja, tunaenda baharini tu, maji ya bahari inafaa kutawadhia. Mfano tu tunatoa fahamu, tuko kijijini huko, hakuna bahari, hakuna mito, hakuna maziwa, hakuna chemchemi, mivua imekauka, imekuja kama hivi hali, na aghalabu tunakuwa tuna maji yanapita pale, kuna mto unapita, mfahamu, ikawa wiki imepita, lakini nini, mukim, kila mmoja mkazi wa mji tuko pale, ndio anasema batalat fil hal. Sasa wakati tumetamka vile, mara ule mto umetokeza kule, tunaona maji ya mto hayo yanapita yanakuja sasa. Au sisi hapa maji yamekatika, tunaona mifereji yao yachurizika maji. Batalat fil hali, tamam yake pale pale, ni swala yake pale pale imebatilika. Swala kama ikibatilika na tamam haipo. Tupo imani? Hilo moja muhimu sana. Mambo kama haya ni lazima uyaandike, ambayo ndio kufanya wewe urudishe swala. Tamam ambayo inakufanya wewe urudishe swala lazima uiandike. Ukitoandika huwezi kuyadhibiti. Haya.
Tunarudisha za wiki nzima.
Za wiki nzima utarudisha, hata ikiwa mwezi. Hata ikiwa mwezi bwana, pahala ikiwa ni mukim, shika ile ukiwa wewe ni mukim. Umetawadha kwa ajili ya kukosa maji na wewe ni mukim, na pale aghalabu maji yapo. Kitokea matatizo kama hayo, alafu yakatokeza maji, wewe umo ndani ya swala, kwanza swala batil, alafu na zile swala utazilipa. Tuko Tayib.
Alafu akasema, ndio akasema ka salati muqimin, kama swala ya mkazi wa mji, batalat fil hali, swala imebatilika pale pale kwa kutokeza ile maji. Au mimma yasqutu fardhuha bitayamumi, au ni katika swala ambazo fardhi yake inapomoka bitayamumi, kwa sababu ya kutayamamu. Kama swala gani? Ka salati musafiri, kama swala ya msafiri. Msafiri kasafiri nje ya masafatul qasr, mbele kuanzia kilomita 82 kwenda mbele, mfahamu eh? Hata kama hajaivuka ile kilomita, madam ameshawacha mji, yumo ndani ya safari anaendelea, hata kama hajavuka ile masafatul qasri, lakini safari yake ni ya masafatul qasri. Tusikizane vizuri eh? Alafu akakosa katika safari yake njiani, akakosa maji, akitayamam huyu katayamam, katafuta maji njiani katika safari yake hakuyapata, yumo ndani ya swala, mara imeteremka mvua, anaona makopo hayo, teremsha maji pale kuna mabati, mapipa yanaingia maji ndani, na yeye ndani ya swala, swala yake imebatilika? Haijabatilika huyo, kwa sababu yeye ametayamamu nje ya mji wake na yumo ndani ya masafa ya kupituka mtu kuweza kupunguza na kukusanya swala. Tumefahamiana eh? Ndio kapiga mfano hapa eh? Au mimma yaskutu, kwa sababu ile fardhi yake akiswali kwa tamamu yake ile haambiwi arudishe huyo, kwa sababu ni msafiri, haambiwi arudishe. Lakini safari shetu tuelewane, safari ambayo ya masafatul qasri ya kuweza mtu kupunguza, sio safari hapa unaweza kwa juu, unatoka hapa sio unakwenda Paje, unakwenda Cheju sio mpango. Ni safari masafatul qasri kilomita 82 wengine wanasema kwenda mbele, hata kama hujavuka masafa, pengine uko kwenye kilomita 30, lakini ushauacha mji wako, uko kilomita 20 na kitu, ushauacha mji wako, basi pale ukatafuta maji ukakosa, ukatayamamu, swala ile hurudishi kawaida yake, kwa sababu ni msafiri wewe na safari yako ni ndefu. Sasa mara imezuka maji pale, umetafuta maji kuyapata, umefunga swala, mara imeteremka mvua mathalan, tujalie hivyo, imeshuka mvua na makopo ya maji pala, kuna makopo watu wametegesha, yanaingia ndani ya mapipa maji. Sala yako wewe ndani ya swala sasa imebatilika, swala haijabatilika, na ukimaliza swala hurudishi. Sawa eh? Ila swala unataka kuiswali pale tena baada ile itabidi utawadhe maji hapo sasa, lakini swala ile haijabatilika wala huirudishi. Tupo eh? Naam. Fala tabtulu, hiyo haibatiliki. Fardhan kanat salatu au naflan, swala sawa ya faradhi au ya sunna, swala haitobatilika. Kwa sababu gani? Umetayamam katika safari, tena safari ambayo mubaha, sio ya masia, tena safari ambayo ya kuweza mtu kupunguza swala na kukusanya swala huko. Naam. Wa in kana tayammama ash-shakhsu limaradhin. Sasa masala mengine, na itakapokuwa mtu ametayamam kwa sababu maradhi, wa nahwihi, na mfano maradhi, thumma raa almaa, kisha akayaona maji, fala athara li ru'yati, hakuna athari kuona maji. Kwa umetayamam kwa sababu maradhi au umetayamam kwa sababu nyingine isiyokuwa ya maradhi eh? Mfano nini? Kwa sababu ya baridi, hujapata cha kupozea, umefahamu eh? Baridi, maji baridi si mchezo, kiacha mwilini mwili utadhurika, unafahamu? Kiacha mwilini maji utadhurika. Na watu wanatawadha bana maji. Siku moja tumesha tena hizi simu hizi tatawadha kwa theluji zile maji ya theluji, tawadha, akasema ah, hata habari hana maji baridi walikuwa si mchezo. Sisi tutakufila mbali sisi. Sisi tutaumia kweli kweli. Mimi siku moja Morogoro bana. Siku moja Morogoro kuna hadaa kweli kweli. Mchana jua kali, usiku kunakuwa kuna baridi bana. Alfajiri sasa nimeamka. Tukatoka mbio pale nyumbani. Tulipofikia tunaweza tukutawadhia msikitini, ule msikiti wa Ijumaa pale Morogoro mjini. Kumbe watu wanatawadha majumbani, kufika mferejini kule kukavu. Kasema du, sijui maji hapo hapa. Mbona kukavu? Hakuna hata mtu mmoja utawadha, hakuna maji. Nikafungua maji pap, mkono huo maji yanatoka, alhamdulillah. Sasa natia mkono, Allahu akbar. Maji ya baridi kupita kiasi. Hatujazoea sisi maji kama watu Unguja sisi. Sisi tushazoea tuchemshwe maji, maji kateleke maji ala upozewe pozewe kiingia kusema.
Maji ya baridi. Sasa nika najishauri tu nirudi kule nyumbani kule, na alafu niko kwa mtu, mimi ndio mgeni, nikasema haiwezekani. Yule mwenyeji kishaingia ndani kuswali kule na jamaa shanza, nikaingia kutawadha. Allahu akbar, nitawadha bishikil anfusi, yani ikipeleka usoni naona kama naunguza uso. Ikawa sasa anajua Mwenyezi Mungu udhule. Sasa kazi ndani ya swala ninatetemeka, swala nzima mimi natetemeka. Sasa watu wote walistaajabu kuja kutoa salamu kuniona mimi, wamesikia mtu anatawadha ule msikiti mnolipo. Ana ule mwenyewe, wewe umetawadha bwana. Kama yule kafanya msembe kwa kweli. Kaniona kaniamsha mimi purukuka nimetoka nje. Yaani tawadha hapa hapa tawadhiki huko. Swala nzima natetemeka bwana jamaa wengine, wewe umetawadha hapa. Ama wewe dada. Maji ya baridi kweli kweli. Hatari kweli kweli bwana. Hiyo moja. Ya pili kule Istanbul kule nimebahatika kwenda nikakuta watu wanatawadha msikitini. Allahu akbar. Wale vidume kweli kweli. Maji ya baridi wala hakuna hita msikiti mzima, kila msikiti basi. Akasema vipi hao? Kila msikiti maji ya baridi kweli kweli. Tena ni ulikuwa msimu wa baridi. Disemba baridi kali. Inafika mpaka kuna siku ilifika mpaka sijui 4 sijui ngapi. Basi jamaa wanatawadha bwana, ikawa tabu kweli kweli. Sasa nikawa natawadha mara moja moja. Mfahamu eh? Lakini hakikisha naosha uso baada na mkono unaopeleka hivi na kusugua mara moja tu, inakisha inatosha hivi. Ilikuwa tabu sana. Kwa hivyo baridi mtu anaweza kutayamam akikosa cha nini, la sivyo kama atakuja kudhurika atakuwa ni mwenyewe katafuta balaa. Sasa hatari kama mjui kama ya uko wapi mchanga wa kutamamia, hali ishakuwa baridi. Mtihani mwingine huu wenye vumbi, mchanga wenye vumbi ishakuwa baridi, inaonyesha ardhi yote inakuwa nyororo. Baridi na kutamshika umande na mvua zile. Sasa mtihani mwingine utakuwa kwako. Sasa ujipange wewe na majiko yako. Asaba akasema kutayamamu, ikiwa katayamamu, wa inkana tayamama shakhsu limaradhi wa nahwi, ikiwa ametayamamu mtu kwa sababu maradhi na mfano maradhi kama baridi, thumma raa almaa, kisha akaona maji, fala athara liruyati, hakuna athari kwamba itabatilika ile tayamamu yake, kwa sababu udhuru ni mwingine, sio sababu ya kwamba kayakosa maji. Sawa eh? Ndio ile tunasoma nyuma kule, kuna kukosa maji hisan, yani kidhahiri hakuna maji kabisa, na kuna kukosa maji shar'an, ni kama hivyo kwa ajili ya maradhi, maji unao lakini kuyatumia huwezi, au kwa ajili ya kiu. Utawaza maji haya kwa nayo kwa sababu ya kiu, haya nitoshi mimi, haya kinywa mimi nitakosa kiu mbele, au kwa ajili ya mnyama wako pia anaweza kuwa katama kwa njia hii, mafahamu eh? Aha. Sasa hii ikiwa katama kwa mpango huo, kwa sababu ya kiu hii itabidi itabatilika. Itabatilika hii ikiwa yuko katika mukimu eh? Yuko katika safari haibatiliki. Bal tayammumuhu baqin bihali, bali tayammum yake itakuwa yenye kubaki katika hali yake vile vile, haijabatilika. Sawa eh? Katayamum kwa sababu maradhi. Tutazame na humu ndani mfano aliotoa pengine waliposema wanahwihi, na hii kwamba wakanat salatu mimma la yasqutu farduha bi an kana almahallu alladhi salla fihi yaghlibu fi wujudu alma, aghalabu maji yanakuwa yapo hapo, lakini siku akakosa, na kama vile kwenye mji tulivyosema zile sura. Haya, maradhi nahwi, anasema nahwi, anasema kabuti bur'in, kama kuchelewa kupoa. Ana magonjwa, akitumia maji ule ugonjwa utachelewa kupoa kwa ajili ya kutumia yale maji yale, ugonjwa utachelewa kupoa, magonjwa. Naam. Wa ziyadati alamin, au akiyatumia yale maji yana ugonjwa, machungu yatazidi, ataumia kwa sababu ya yale maji yale. Tupo washaini, pia litaingia paku, yani kama kovu fahish, ndio kwa ovu kabisa, kumharibu mwili wake katika kiungo kilichokuwa kiko dhahiri. Kiatumia maji hichi kiungo changu hichi kitaathirika. Mfahamu eh? Fi udhin dhahiri, katika kiungo kiko dhahiri kinaonekana na watu. Thumma raa alma, kisha akaona maji, au tawahamahu, Aweke atuhume yake kudhania kama atapata. Bil aula, hiyo ndio aula. Anasema lianna almaridha, kwa kuwa mgonjwa, yasihu tayammumuhu, inasihi kutayamamu kwake, walau bishati albahri, walau bishati albahri, hata iko pembezoni mwa bahari, anaona bahari ile pale, kwa sababu mgonjwa, maji tele baharini yale pale, japo kwenye fukwe hapo, anaweza kutawadha kutayamamu, kwa sababu hawezi kuyatumia maji kwa sababu yeye ni mgonjwa. Sawa? Haya, tayib, hilo jambo la kwanza na la pili. Wathalithu, na la tatu, arriddatu, naudhu billahi min dhalika, kurtadi. Arriddatu, kurtadi, kutoka ndani ya Uislamu, naudhu billahi min dhalika. Wahiya, na iko kurtadi ni kitu gani? Wahiya qat'u alislam, ni kukata Uislamu, mtu akaachana na Uislamu. Wa idha mtanaa shar'an istimalu alma'i fi udwin, itakapokuwa imezuia kisheria istimalu alma'i, kutumia maji, fi udwin, katika kiungo. Wa idha mtanaa, itakapozuia shar'an, kisheria, nini imezuia? Istimalu alma'i, kuyatumia maji, fi udwin, katika sheria. Fa in lam yakun alayhi satirun, sasa itakapokuwa kwamba hapatokuwa juu ya kile kiungo stara, hapana kitu kilichostiri kile kiungo, eh? Yeye sana ugonjwa kwenye kiungo chake. Sasa hapa ndio tusikize vizuri hapa masala ya kufunga viplasta hivi na mabandeji haya, umefahamu eh? Tusikilize vizuri hapa. Anasema fa in lam yakun alayhi satirun, kwenye kile kiungo ikiwa hakuna chenye kustiri, wajaba alayhi tayammumu wa ghaslu sahihi, ni wajibu yeye kuosha ni wajibu kutayamamu na kuiosha sehemu iliyo sahihi. Yani mtu ana kidonda, nitataja tu kwanza mkononi hapo kuonesha ili tupate kufahamiana, lakini kiungo cha usoni na kiungo cha mkono hivi ndio viungo vya kutamamia kwanza tuvijue, si ndio? Hivi ndio viungo vya kutamamia. Sasa hapa nataja tu sasa hivi kiasi cha kuoneshana tu. Mtu ana kidonda kwenye hichi kidole chake hichi cha shahada cha mkono kushoto, chote hichi kidole kimeathirika hichi, lakini kiko wazi. Tu masala ya mwanzo hapo, sawa eh? Sasa nasema fa in lam yakun, ikitokuwa alejwa kile kiungo kile satirun, hakuna stara, hapajafungwa bandage, hapajafungwa plaster, hapajafungwa kitata. Na kitata tutakieleza nini kitata, sawa eh? Wajaba alayhi tayammumu, ni wajibu atayamamu hapo. Wa ghaslu as-sahihi, na aoshe hizi sehemu zilizokuwa nzima hizi hazina ugonjwa hizi, mkono wote uliobakia huu auoshe huu. Hii sehemu hii ni wajibu atayamam sehemu hii, takuja kuelezwa. Wa ghaslu sahihi, aioshe na sehemu yote ile kwa nzima hii. Wala tartiba bainahuma liljunubi, wala hakuna taratibu, mpangilio baina ya sehemu iliyokuwa nzima na sehemu ina kidonda haitaki ipate maji. Mwenye josho mwenye josho la janaba au mwanamke alikuwa damu yake hedhi imekatika au ya nifasi imekatika, sasa nataka kuoga, lakini ana kiungo kina kigonjwa, hapatakiwi paguse maji. Je, katika kutayamamu na katika kuoga kuna taratibu? Hakuna taratibu. Akitaka atatayamamu mwanzo, kisha akoge sehemu yote iliyokuwa nzima iliyobakia, au akitaka ataoga sehemu zote zilizokuwa nzima tena mwili, abakishe ile sehemu ya kidonda, kisha atayamamu kwa ajili ya kile kidonda. Na kutayamamu ni kupiga pigo moja apeleke usoni, pigo la pili apeleke mikononi. Nafikiri tumefahamiana. Taib. Amma almuhdithu, ama mwenye hadathi, fa innama, hakika si lingine, yatayamamu, atatayamamu wakta dukhuli ghasli aludwi alalili, wakati wa kuosha, wakati wa kuingia kuosha kile kiungo kilichokuwa kigonjwa. Sawa eh? Amma almuhdithu, ama mwenye hadathi, yani hadathi ndogo, mtu hana udhu, Fa innama, hakika si lengine, yatayamamu, atatayamamu wakta dukhuli ghasli aludwi alalili, wakati wa kuingia kuosha kile kiungo kilichokuwa kigonjwa. Mguu kaumia chini kwenye kidole gumba au mguu wote mpaka kwenye ankle hapa, mguu umeumia ukafunga pio pio, sawa. Atatawadha udhu wake we mpaka oshe mguu wake wa kulia, umebakia mguu wa kushoto. Sasa pale ana khiari, kama kulikuwa na sehemu ya fardhi katika mguu wake imebaki iko wazi iko nje, ana khiari aoshe ile sehemu iliyobaki nzima, ikisha atayamamu kwa sababu ile sehemu aliyofunga kidonda, au atayamamu kwa sababu kile kidonda, kisha aoshe ile sehemu iliyobakia ndio nzima. Tumefahamiana? Naam, hiyo ndio taratibu inatakiwa fanya. Na ikiwa ni mguu wa kulia mathalan, sunna kutanguliza kuosha mguu wa kulia kisha mguu wa kushoto. Sasa yeye katawadha mpaka afika mguu wa kulia, akaona mimi hapa sasa nimefika, sasa nataka kuosha mguu wa kulia, itabidi nichezee mavumbi kisha niendelee na kuosha mguu wa kushoto. Maana hapa kwenye mguu wa kulia ana khiari ile sehemu iliyokuwa nzima na sehemu ambayo anataka kutamamiwa, na khiari kuosha mwanzo kisha kutamamu au kutamamu au kuiosha ile sehemu nzima iliyobakia, sawa. Kisha utabaki mguu wa kushoto. Sasa ikifika hapo anaweza kusema itabidi nichezee vumbi kisha ni tena niingie ndani ya maji na niingie maji ndani ya maji. Atafanya hivyo, afanye sunna ya siwache, afanye kushughulikia mguu wake wa kulia, kisha apige pigo lile, afute mikono yake, apige pigo apeleke usoni, pigo mikononi mwake, kisha atafuta yale mavumbi yake, kisha ataosha mguu wake wa kushoto uliobaki. Tumefahamiana eh? Ili apate fadhila za ile sunna. Lau kakhalifu akasema hapana ba, mimi naosha mguu wangu wa kushoto bana, kisha huu wa kulia tena nitamaliza kuosha sehemu iliyobakia, kisha nitatayamamu, kisha kutayamamu tena nitaosha viungo mikono yangu. Fanya hivyo udhu wake uko kamili, haujaharibika. Atakuwa amekosa sunna tu za kuanza kuliani na kumaliza kushotoni. Tumefahamiana? Haya. Fa in kana ala al-udhi satirun, masala haya sasa hapa ndio masala mazito kweli kweli. Fa in kana ala al-udhi satirun, pakiwa juu ya kiungo kuna stara, fa hukmuhu madhkurun fi qawli al-musannif, hukumu yake ndio imetajwa katika kauli ya mtunzi rahmatullah alayhi. Ndio anasema wa sahibul jabairi, na mwenye kitata, mafahamu eh? Mwenye vitata vile. Jabairi jamu ya jabira, kama ulivyosema hapa, jamu jabiratin, kimoja kinaitwa kitata, vingi vitata, na hii jabairi ndio jamu vitata, sawa eh? Wa sahibul jabairi, na mwenye vitata, jamu jabira hiyo, bi fathi jim, jim na fataha. Wa hiya akhshabun, nini jabir kitata? Ni mbao zile vibao, akhshabun mbao, au qasabun, au qasab kama vipaipe vile vilikuwa ndani, kama mianzi au henzirani ndani zinakuwa ziko wazi zile, sio ndio qasab. Tusawa, huwekwa sawa sawa, watushaddu, na hufungwa, ala mawdhi'il kasri, pahala ambapo mtu kavunjika kiungo, sawa katikati kwenye mkono, kwenye side, au kiungo kimekwanyuka hapa kwenye kuu, au hapa kwenye mirfaq, unafahamu eh? Anatiwa vibao hivi, unafahamu eh? Hii tiba ya zamani hii, na ilikuwa mujarrab, unafahamu eh? Mutushaddu, na ufungwa, ala maudhi kasri, pale pahala palipokuwa katika pamevunjika, liyaltahima, ili nyama ishikane na ile mifupa irudi ikae pala pake. Na asili yake mwanzo mtu huchukuliwa pamba ikatiwa yai ute ule, kisha ikagandishwa pale, ikafungwa ile, alafu inakamata ndio pio pio la kienyeji lile, unafahamu eh? Kisha ndio vinafungwa hivyo vibao, napangwa vijiti vile, alafu anafungwa. Na zamani tulikuwa tunaona huko kabla kuja mapio pio watu walikuwa wanafungwa hivi, ndio inaitwa kitata kile. Haya, wasahibu aljabairi, na mwenye vitata, jamu jabira bifati jimi, wa hiya akhshabu, navyo ni vibavu mbao hizo, au qasabun, au kama hizo qasab nutaja, ima inzirani au mianzi ndani inakuwa iko wazi. Tusawa, wekwa sawa hiyo, watushaddu ala maudhi alkasri liyaltahima, na ufungwa juu ya pahala palipokuwa pamevunjika, ili pale papate kushikamana, pashikamane pale pahala. Yamsahu alaiha bilmai. Sasa huyu jamaa mwenye kitata huyu hukumu yake ndio hii eh? Yamsahu alaiha Bilmai, atapangusa juu yake kwa maji. In lam yumkinhu naz'uha li khawfi dhararin mimma sabaqa, hatovua, mfahamu eh? Atapangusa juu yake kwa maji. In lam yumkinhu, ikitomkinika kwake, naz'uha, kuondosha kile kitata, kukifungua, eh? Li khawfi dhararin, kwa sababu kuhofia madhara, mimma sabaka, yaliyotangulia. Ima atachelewa kupoa au maradhi yatazidi. Kama alikuwa akae mwezi mmoja itakwenda miezi miwili, tabu itakuwa. Kama maradhi anaweza kuvumilia, mara itakuja kuzidi, apate tabu zaidi. Hii ndio katika mambo yaliyotangulia nyuma kule, ndio taja eh? Basi atapangusa juu yake, sawa eh? Bilmai, pale atapangusa juu yake kwa maji, pale pale kwenye kitata pale atapangusa kwa maji. Tusikilize. Wayatayammamu sahibu aljabairi fi wajhi wa yadayhi kama sabaqa, na atatayamamu huyu mwenye vitata huyu katika uso wake na mikono yake miwili kama ilivyotangulia. Mfahamu eh? Kama ilivyotangulia. Wayusalli, na ataswali. Wala i'adata alayhi in kana wadaha ay aljabairi ala tuhurin. Wala i'adata alayhi, wala hatorudisha, in kana wadaaha, ikiwa ameweka kile kitata kile, ay aljabair, vile vitata vile ameweka, ala tuhurin, ameweka hali ya kuwa na tahara, alikuwa na udhu wake. Wa kanat fi ghairi a'dha'i tayammumi, lakini kile kidonda kile kitata kile kiko katika kiungo sio cha kutamamia, hakiko usoni wala kiko mikononi, ima kapatwa kichwani na udhila midhalika au miguuni, ndio viungo vya faradhi hivyo, sio? Au kapatwa miguuni. Wa ila ikitokwa hivyo, manake ikawa kile kitata kipo katika viungo vya kutamamia, aada swala atarudisha kwa mpango wowote uliopangwa, kwamba hawezi kufungua kitata na kitata kipo katika kiungo cha kutamamia, kaweka na tahara. Tusikize uzuri sana, halafu nitakuja kuzitaja hizi sura hizi tena. Nataka kuandika, ataandika, alokuwa anaona atahifadhi kichwa chake atahifadhi kichwa, lakini ni masala lazima uyaweke usoni, uyakariri we, kisha ndio atakaa vizuri, kama alivyosema Habib Ali al-Habshi, wa in shi'tum an tahfadhu ma alimtum fadhalika fi takrari darsi wa tardadi. Mkitaka kuhifadhi yale ambayo mnakusha kuyajua, inatakiwa kukariri darasa na kuzingazinga kila wakati, kurudia rudia, ndio utahifadhi. Ukitofanya hivyo utasahau. Lazima uweke usoni kila wakati, kama unafungua simu yako mwenyewe na siku hizi simu ndio ina mambo mengi. Kwa hivyo ikiwa kaweka kwenye kiungo cha kutamamia, hata kama ameweka na udhu, swala atarudia. Ukimkuta mtu yoyote kafunga kitu usoni au mikononi, labda awe kafunga sasa hivi na udhu wake ndo kaanza nao sasa hivi, lakini akifunga kabla ya hapo, siku nyuma au kabla hapo, na kapatwa na hadathi, jua swala yake atarudisha tu lazima, hata kama ikikana tahara. Mfahamu eh? Hata akikwambia mimi natayamam hapa, nafungua alafu napitisha vumbi juu, nini mchanga, maji siwezi kupitisha kimchanga, jua atarudisha. Tutakuja kueleza masala. Sura ziko tano ambazo tatu anarudisha, mbili harudishi. Mfahamiana eh? Tayib. Kwa hivyo wala aadat ilay in kana wadaha ay aljabairi ala turi, ikiwa katika tahara, wa kanat fi ghairi a'dha'i tayammum, lakini hicho kitanda kikaa katika viungo sio vya kutamamia, sio usoni wala sio mikononi. Wa ila ikiwa kitata kiko katika kiungo cha kutamamia usoni au mkononi, aada swala atarudisha hata kama amefunga na udhu, ndio maana yake, sawa eh? Wa hadha ma qalahu an-Nawawi fi ar-Rawda, na haya ni katika aliyosema ni Imam an-Nawawi rahmatullah alayhi katika kitabu cha Rawda, huyu Sheikh al-Madhhab. Lakinahu qala fi al-Majmu', lakini amesema katika kitabu cha kingine cha Majmu' sherehe ya Muhadhab, anasema inna itlaq al-jumhuri, hakika kuachia kwa jumhuri ulama, yaktadhi, inapelekea au inahukumia adam al-farqi, kukosekana kwa na farq, ay baina adai tayammumi wa ghairiha, kwamba kiungo cha kutamamia na sio cha kutamamia, kwamba sala atarudisha. No. Basi Wa hadha ma qalahu an-Nawawi fi ar-Rawda, haya ni katika aliyosema Imam Nawawi katika kitabu chake cha Ar-Rawda. Lakini huyo Imam Nawawi qala fi al-Majmu', katika Majmu' sheria Muhadhab, inna itlaq al-jumhuri, hakika kuachilia kauli zao hao jumhur, yaktadhi, na hukumia inapelekea adama al-farqi, kukosekana farq ay baina adai tayammumi wa ghairiha, ikiwa katika kiungo cha kutamamia sio cha kutamamia, swala atarudisha kwa vile kiungo hakipati maji, sawa, swala atarudisha. Washtaratu, na inashartishwa fi jabirati, katika kitata, alla ta'khudha min sahihi illa ma la budda minhu lilistimsaki wallasuqi walisabati walmarhami wa nahwiha ala aljurhi kaljabira. Washtaratu, inashartishwa fi jabira, katika hichi kitata hichi, alla ta'khudha, hichi kitata hichi kisichukue, mina sahihi, sehemu iliyokuwa nzima. Manake wewe una kidonda kwenye kidole tu cha shahada hichi. Sasa hichi kidole hichi kinataka kufungwa hichi. Kimeumia mpaka hapa, kimeingia kidogo hapo kwenye nini hapo. Mpaka kutia kidogo. Sasa usichukue tena na vidole vyovyote kutaka kuvifunga kwa sababu ya kigonjwa hichi. Kuna nchi nyingine za Kiarabu msisitaje, kidole tu mtu kidogo hichi kateguke hichi, atafungwa pio pio mpaka kwenye bega huko. Mfahamu eh? Kidole kidogo hichi hichi ndio kidofunjike, si kitwe pio pio hichi basi, atatua pio pio mkono mzima mpaka kwenye bega, wasifurukute sababu kidole kile. Ana nini huyu? Hichi kidole hajahusu tu mpaka huko. Sasa huyu ana kidonda hichi, kidole hichi kimeathirika, kimekuja mpaka hapa. Basi katika kufungwa pengine inahitaji pio pio. Hii pio pio katika kufungwa maana imebidi ichukuliwe na sehemu kidogo hii, au ili ipatikane support, pengine daktari anasema hichi lazima tukitie hapa, la sivyo hichi kitakuwa pio pio, namna kuifunga hapa itakuwa inatupa tabu, au tupate support na vidole vyako. Maana asema daktari aseme, ambaye tena mwadilifu, sio anajua kwamba hawa Waislamu ndio ngoja basi nitie kisirani changu hapa. Awe daktari tabibu mwadilifu, ili mradi ichukuliwe sehemu iliyokuwa nzima kwa namna ambayo haina budi, lazima ichukuliwe ile kwa sababu ya support ya kuunganisha kuifunga hichi kidonda kwa kigonjwa hichi. Ndio maneno haya, ndio anasema washtara, tunashartishwa fil jabira, katika hichi kitata, alla ta'khudha min as-sahih, isichukue kile kitata kile sehemu iliyokuwa nzima, illa isipokuwa ma la budda minhu, isipokuwa na budi, nasema kama hivyo. Kwa sababu gani? Lilistimsaki, kwa ajili ya kuzuia, wala suki, na kushika pale pale, walisaba, na kwa sababu ya kufunga, wal marhami. Hili neno kwanza nimeandikia hapa sasa hivi, wal marhami. Haya, taipata basi matani. Wal marhami lasuki kataja mwanzo. Walasuki maana kama anataja walasuki ay bi fathi lami wa huwa ma la yumsaku bil jarhi, kile ambacho hushikamanishwa na kijeraha kile kidonda, min khirqatin, kutokana na kitambaa, au qutnatin, au pamba, au nahwi dhalika, mfano hivyo. Waquli wal isaba bi kasri al aini wa hiya ma yusabu ala mahali kasri min hubulati wa nahwiha. Ile sehemu ambayo inafungwa pale kwenye kile kitata kile sehemu ya ugonjwa ile, imefungwa kwa min hubula, hubula si kamba, wa nahwiha, na mfano wake. Wal marhami huwa adwiyatu, ni dawa hizi, tudharu ala jarhi, hutupwa pale kwenye kile kidonda, mfano kama iodine au zile manjano, na kuna dawa nyingine za unga, au sio, ikachovewa pale, ikarushiwa, pengine dawa ya unga ikarushiwa kwenye kile kidonda, mfano kama hivyo, ndio marhami. Tumefahamiana eh? Haya, anasema ai katurabin, kama mchanga vile, ittasaka ala jahri, kushikamana pale kwenye kile kidonda, au damu, na ile damu tujamidu alayhi, kisha ufanya pakakausha pale pakawa pakavu eh. Pia ikipewa dawa kama hizo, na kwa maji haiwezekani kuyatia sehemu kama hiyo.
Zamani shekhe ilikuwa kwa MB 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 zile walikuwa wanatia nyeupe nyeupe zamani,
Na MB NB. Asante. Wa nahwi, na mfano wa NB ala jurhi, juu kitanda, juu kijeraha, Kaljabira, kaljabira kama kitata. Kitata tushakieleza, ni vibao vile vijiti vile. Hukumu yake itakuwa kama kaljabira, kama kitata. Sawa eh? Hukumu yake kaljabira, kama kitata. Ndio haiwezekani kuingiza maji hapo. Haya.
Kidogo kidogo kiachilia hapo hii pale
Naam, wapi hapo? Ipi hiyo? Eh? Wala suqi. Wala suqi. Kwanza amesema washtaratu shartishwa, nitarudi nyuma pate kushika uzuri eh. Fil jabira inashartishwa katika kile kitata, alla ta'khudha, kile kitata kisichukue mina sahihi, sehemu iliyokuwa nzima. Maana unataka kufunga kidole hapa, sio kachukuliwa na sehemu hii nzima ikafungwa, haina budi, maana yake ni ile sehemu ambayo haina budi. Sasa ile kwa haina dharura, mtu asiende zaidi akasema afunge kiungo kizima, na ile kwa haina haja kufunga kiungo kizima eh. Ndio anasema alla ta'khudha, kile kitata kisichukue mina sahihi, sehemu iliyokuwa nzima, yani haina kidonda, illa ma, ile kile kitata kichukue sehemu ambayo la budda minhu, hapana budi ya sehemu kama ile. Sababu gani? Lilistimsaki, kwa ajili ya kushikilia, kuzuilia eh? Wala suqi, na kuunganisha, maki kushikamanisha. Ndio kasema hapo wala suqi kaifasiri amesema kama mfano wa wapi ile tena imefunguka. Naam. Halo. Naam. Aya, wala suki hapo bifatina anasema ma yulsaqu bil jarhi min khirkati, ile ambayo sehemu inafungwa kwa kitambaa, maana nyingine inafungwa kitambaa tu eh, au sisi tunaweza kusema bandage ile, mfano au qutnani, qutnatin au pamba au nahwi dhalika. Ndio kama hivyo imetajwa kitambaa na pamba, na sisi tunatumia bandage, tunatumia plaster, zote hizo eh. Basi iwe ni sehemu ambayo imefungwa haina budi kuzuilia, ama ikifungwa na zaidi ilikuwa hapana haja kufunga ile sehemu ya zaidi, itakuwa masharti haya yataleta matatizo, itageuza hukumu. Hiyo ndio walasuki eh. Baada walasuki akasema walisaba, au sio? Walisaba, isaba nini? Bikasri alaini isaba, wa hiya ma yusabu ala mahali alkasri min hubulati, kama kufungwa na kamba kukusudia hubula, wa nahwi, na mfano wake. Wa qawlu wal marhami, marhami huwa adwiya, ni dawa zile, tudharu, utupwa pale ala jarhi, juu jeraha pale, kama za unga unga ikamwagiwa pale kwa sababu ya kuliponesha, kukausha lile jeraha. Yuko mmoja masala jeraha, kuna mmoja bwana mmoja alimkopesha mtu, yule aliyokopeshwa yule akawa hataki kulipa, muda umekuwa mrefu kweli kweli. Sasa kana kidonda kweli kweli kinamsumbua, kidonda sugu hicho bwana, kila kinapotumiwa dawa bwana hakipoi. Yule sasa yule sahibu deni yule anadai yule asema ngoja mimi nitamkomoa. Akamwambia kidonda chako kina siku nyingi, ambaye siku nyingi sana kinasumbua hichi. Ambaye nakupa dawa sasa basi kama utakubali. Akamwambia nikachukua pilipili tia hapo. Na yule kakusudia mkomoe, ashikia dabu yake. Pilipili saga kisha mwagia hapo juu. Basi akatia pilipili akapapatika kweli kweli. Papatika papatika. Lakini kumbe ikawa dawa, kidonda kikapoa. Yule naye akaona la haula wala kapoa. Mimi nataka ndio ende zake kimsumbue roho yake mpaka atoke roho. Ndio kapoa bwana. Unafahamu eh? Kwa hivyo dawa nyingine kama hizo za kukomoana kumbe zinakuwa ni dawa bwana. Basi dawa za unga za kutia kwenye vidonda ndio hiyo marham eh. Haya, tumefahamu Sheikh Kalani wala sukalisa wal marham wa nahwi, na mfano hizo ala jurhi, inatiwa jeraha kal jabira, hukumu yake itakuwa kama jabira.
Naam.
Maana maji haiwezekani kuingiza hapo pale, itabidi atatayamam kwa sababu maji haiwezekani kuingia hapo. Alafu anasema yatayammamu likulli faridatin wa mandhuratin fala yajma'u baina salatai fardhin wa tayammumi wahidin. Haya masala ni mazito, yanataka taratibu, tuyaweke kwenye darasa mbali. Mimi naona leo nitamaliza zote, kwa hivyo haiwezekani twende haraka haraka. Haya ndio yalikuwa kwa mwisho, haya ndio muhimu kweli kweli kwenye mlango wote, ndio masala ndio muhimu haya. Kwa hivyo tutakomea hapo inshallah taala, tutakuja kuondokea wiki ijayo wayatayammamu likulli faridatin wa mandhuratin inshallah taala. Wallahu wa rasuluhu alam.
Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.